Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walisafirisha kimagendo angalau tani 150 za coltan nchini Rwanda kutoka DRC mwaka jana. Nilibahatika kufanya mazungumzo muda mchache uliopita na Omar Kavota ambaye ni mchambuzi wa siasa za DRC, lakini pia anachambua siasa za maziwa makuu kutoka Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Omar Kavota kuhusiana na taarifa hizi, yeye kama yeye anazungumziaje kuhusiana na ripoti hii ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Omar Kavota alianza kwa kunijibu.
Hiyo ripoti ya Umoja wa Mataifa siyo tu kusema ya kuwa ni ripoti ya kweli, lakini pia ripoti yenyewe ukichukulia matani ambazo zimetajwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu uporaji wa coltan, cobalt, hata na madini mengine ikiwemo dhahabu ambayo haitajwi kwa kiasi cha matoni, utaelewa ya kuwa hata kadiri ambayo imetajwa imekuwa ndogo sana, sababu kila kukicha hao waasi wanaendesha uporaji wa mali asili, wanatosha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo coltan, dhahabu, cobalt, hata na madini mengine ikiwemo pyrochlore ya niobium na madini mengine ambayo inapatikana hasa mashariki mwa Kongo mkoani Kivu ya Kaskazini, tukizungumzia wilaya za Masisi na Rutshuru, na hiyo inafanyika kila siku, na ndiyo maana tunasema ya kuwa hii ripoti ambayo si ya kwanza ingaliacha jumuiya ya kimataifa ione jinsi vita ambavyo vinaendeshwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivi vita vya uvamizi ambavyo vinatumia mwavuli wa M23 ni vita vya kiuchumi, ni vita vya uporaji wa mali asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ripoti zinakuwa nyingi sana na watu wanajiuliza maswali mengi ambayo yanakosa majibu. Ripoti bila vikwazo zinasaidia chochote?
Havisaidii chochote, na hapo ndipo tunasema ya kuwa kuna unafiki katika siasa za Umoja wa Mataifa, kuna unafiki katika siasa za madola makuu ya ulimwengu, sababu hiki kinachoendeshwa na Rwanda dhidi ya Kongo, ingalikuwa nchi nyingine ambayo inafanya hivyo dhidi ya Marekani, dhidi ya Uingereza, dhidi ya Ufaransa, dhidi ya Ujerumani, sijui dhidi ya Uchina ama Russia, madola makuu kwa kutaja tu hayo, sijui hali ingalikuwa hivyo hivyo. Leo Umoja wa Mataifa umeonyesha wazi, si mara ya kwanza, kwamba Rwanda inavamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuleta wanajeshi, kwa kuleta vifaa vya kijeshi ili kutumia mwavuli wa M23 kuendesha vita dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita ambayo inaacha maelfu ya raia wanauliwa, mamilioni ya raia wanakuwa wakimbizi, hali ya kiutu inakuwa mbaya zaidi na ukosefu wa usalama unazidi kukisiri, lakini hakuna chochote, hakuna vikwazo angalau hata vidogo vidogo dhidi ya taifa hili la ambalo linaendesha ubabe dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri hii siasa ya unafiki, hii siasa ya kutokuadhibu ya Umoja wa Mataifa haiwezi kuchangia amani ya kudumu na usalama wa kudumu katika ulimwengu.
Unavyoona katika hali hii ya uchimbaji madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unadhani madini haya yanauzwa wapi? Maana Rwanda hakuna soko ya kuuza madini.
Madini haya yanauzwa Ulaya, hayauzwi fasi nyingine, hakuna soko nyingine, inauzwa huko ambako kunatoka silaha. Sababu ingawa namna tunasema hakuna soko ya madini Rwanda, hakuna pia soko ya silaha Rwanda, hakuna pia kampuni za kutengeneza silaha Rwanda. Rwanda ambayo inatumiwa kama umbwa wa mawindo inachukua hiyo mali ambayo inapora Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuletea madola ambayo inaisapoti, na madola hayo ni Marekani, ni Ulaya na katika mataifa mengine ambayo inaendesha ubabe kama huo, ingawa inaweza kuwa mataifa machache barani Afrika, lakini baadhi ya mali ambayo inaporwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kupitia huo uvamizi hayaendi nafasi nyingine, hayaendi katika soko nyingine isipokuwa huko Ulaya, huko Marekani ambako kuna makampuni na kuna serikali ambazo zinasaidia Rwanda katika huo ubeberu, na inaacha Rwanda inakuwa na kiburi kama kuonyesha kuwa Rwanda ina nguvu, ingawa inafahamika ya kuwa Rwanda yenyewe haina nguvu, Rwanda yenyewe haina soko ya madini, Rwanda yenyewe haina chochote ambacho kinaweza kuzidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini huo uonevu ambao unaendeshwa ni kwa ushirikiano na mataifa ya Marekani, ya Ulaya ambayo inasaidia hali hii ya ubeberu usio na kifani.
Naam, tumalizie na hili. Waasi wa M23 wameteka miji mingi sana huko katika mkoa wa Kivu Kaskazini, na kitu ambacho watu wengi wanajiuliza bila kupata majibu, je, Rwanda inajimudu vipi kwenye swala nzima la idadi ya askari kiasi kwamba wamoja wawe Rwanda na wengine wawe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika miji na vijiji vyote vile ambavyo vimetekwa na waasi wa M23? Unadhani Rwanda iko peke yake au kuna nchi nyingine za bara la Afrika ambazo ziko nyuma ya Rwanda?
Kwa kweli Rwanda haiko peke yake. Rwanda inatumia mamluk kutoka nchi za kigeni ambazo ni nchi za wazungu na ambazo ni nchi za Afrika. Sababu ukikadiria wakati kulikuwa na majeshi huko ya Eastern Africa Community katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulikuwa wale ambao walikuja chini ya mwavuli wa Eastern African Community, lakini walisaidia Rwanda. Na wakati iliposemekana ya kuwa ni muda wa mataifa hayo, majeshi ya hayo mataifa kurudi nchini kwake, wote hawakurudi, wengine walibaki na mwavuli wa Rwanda na wakakuwa ni M23. Ndiyo maana kando na hayo mataifa ambayo inasaidia Rwanda, ambao inawatumia mamluki kusaidia kijeshi Rwanda, kuna pia teknolojia ya kisasa ambayo Rwanda inatumia, teknolojia ambayo inapelekea silaha za kisasa, silaha nzito nzito, mizinga, kombora ambazo zinatumiwa. Na hapo unaona mara mingi Rwanda hata inaweza kuteka miji, haiwezi kuwa na nguvu ya kuiteka kwa muda mrefu kabisa iwapo kuna jitihada za kukabiliana nao, sababu hawana watu ambao wanabaki katika miji ambayo imetekwa. Na hapo ndipo wanatumia sasa mwavuli wa M23, wakitumia pia hao wasaliti wa Kongo ambao ni Wakongomani ambao wanajidai ya kuwa wao ndio wenye uasi. Sasa wao wanabaki katika miji kidogo kidogo ambayo imetekwa na hao mamluki na hao askari wa Rwanda ambao wana silaha za kisasa, wanaenda kupiganisha FARDC na washirika wake ili kupelekea miji iweze kutekwa, lakini hawana watu wa kuacha katika miji hiyo. Ndiyo maana umeona ya kuwa wakati makabiliano yamekuwa yenye nguvu maeneo ya Masisi, wameteka mji wa Masisi Centre kwa muda wa siku 3, lakini sababu kulikuwa moto wa FARDC, FARDC imechukua hiyo mji, na FARDC ikiwa nayo na uwezo na utaalamu na vifaa vinavyotosha, hata miji yote ambayo inakabiliwa inashikwa inatekwa leo na M23 inaweza kurudi mkononi mwa serikali ya DRC. Na M23 kwa kweli hawana askari. Hiyo teknolojia ya kisasa, hao mamluka ambao wanatumiwa na usaidizi ndio wa mataifa fulani fulani saliti ya Afrika ambayo inaungana nao, ndio inaacha Rwanda hiyo inakuwa kama ina wanajeshi wengi, ina wanajeshi tosha, ili wakati wanasaidia na M23 wawe kama jeshi kubwa ambalo lina nguvu. Lakini kwa kweli kiidadi hakuna askari wengi sana, lakini teknolojia na hao mamluka ambao wanatumiwa ili kuteka miji, kupiga ngome za kijeshi, inakuwa kama wana nguvu, lakini hawana idadi nyingi. Na iwapo serikali yetu na jeshi yetu inajipa muda, inajipa nguvu na vifaa vinavyostahili, kwa kweli hao hawawezi kutisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapo ndipo tunaelekea, sababu uongozi mpya wa FARDC, kani mpya ya uongozi ambayo imeweza kuwekwa na siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo namna inaendelea, kuna siku moja hao wote ambao wameingia kwa DRC Wasipobaki kuwa mbolewa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watarudi wengi wakiwa majeruhi na wengine watakimbia hata, na hapo ndipo tutajua wapi wametokea, sababu hata Rwanda yenyewe haitaweza kupata pesa ya kulipa hao mamluki ambao inakodisha huku na huku ili wasaidie katika usumbufu na uhalifu ambao wanaendesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, Omar Kavota, shukran kwa uchambuzi makini kabisa.
Asante.